Sasa changamoto inaweza kawa kubwa ama inaweza ikawa ndogo, lakini kila biashara ina changamoto zake. Hamna biashara ambayo haina changamoto. Hivyo basi sio wakati wote ambapo unakuta changamoto ya biashara inatokea inakuwa sababu ni moja. Hapana, sababu za changamoto za kwenye biashara zinatofautiana kulingana na mtu na mtu, kutokana na tasnia na tasnia, ama kutokana na wakati kwa wakati, lakini pia hata katika maeneo ya kufanya kazi. Mtu ambaye anafanya kazi Arusha, anauza biashara, anafanya biashara ya nguo, changamoto atakazopitia ni tofauti na mtu ambaye yupo labda Morogoro anafanya biashara hiyo hiyo na mtu ambaye yupo labda Dar es Salaam anafanya biashara hiyo hiyo, japokuwa kuna ambazo zitakuwa zinafanana, lakini kwa kiasi fulani changamoto zinakuwa zinatofautiana. Sasa changamoto za kwenye biashara mara nyingi zinatoka sehemu kuu tatu. Sehemu kuu tatu ambazo changamoto za biashara zinakuwa zinatokea. Sehemu ya kwanza ni kutokana na mfanyabiashara mwenyewe. Biashara inaweza ikawa inapitia changamoto, lakini sababu ikawa ni mfanyabiashara mwenyewe, mmiliki mwenyewe ndio amesababisha changamoto hizo kwenye biashara zinatokea. Sasa changamoto zingine ni zile ambazo zinatokana na biashara yenyewe. Biashara yenyewe inaweza ikawa ndio sababu inaleta changamoto. Kwa mfano, aina ya biashara ambayo inafanywa. Kwa mfano, kuna kipindi watu walikuwa wanafanya biashara za kuuza mifuko ya plastiki na vifungashio vya plastiki vya aina fulani. Sasa serikali ikaja ikasema kwamba mifuko ya plastiki hairuhusiwi. Sasa watu ambao walikuwa wanafanya biashara ile walipitia changamoto ile kutokana na aina ile ya biashara. Chukulie sababu nyingine ni kwamba kuna sababu ambayo inasababisha changamoto kwenye biashara ambayo ni ya tatu, ni mazingira mazima ya biashara yanayoizunguka biashara, kwamba sheria za nchi zinasemaje, kodi vibali, mazingira mazima ambayo yanahusika kwenye kuizunguka biashara. Kuna masoko mengine ambapo unakuta watu wanachajiwa kodi tofauti na masoko mengine, lakini unakuta kuna vituo vingine kodi ni tofauti, unakuta sheria za maeneo mengine ni tofauti. Hivyo mazingira mazima ambayo yanazunguka biashara na yenyewe yanaweza akawa pia ni changamoto. Hivyo ni maeneo makuu matatu ambapo unaweza ukakuta changamoto za biashara zinatokea. Hivyo ni vizuri sasa wewe kama mfanyabiashara kujitathmini, angalia changamoto unazozipitia wewe kwenye biashara yako kwa sasa zinatokana na wewe mwenyewe kama mfanyabiashara, ama zinatokana na aina ya biashara ambayo unafanya, ama zinatokana na mazingira ya biashara, ili uweze kuchukua hatua sahihi kwenye kuiboresha biashara yako.